Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA inaendelea kuwanoa waandishi wa habari juu ya uelewa wa shughuli inazozisimamia ikiwa na lengo la kuwajengea uwezo wa kuandika habari zenye weledi. Katika mwendelezo huo wa mafunzo kwa wanahabari, wameanzia mkoani Tabora na baadaye Shinyanga kwa kuwalenga wanachama 30 wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga. Mafunzo hayo yalianza kwa kikao kazi kufanyika mjini Shinyanga na baadaye kwa vitendo mkoani Mwanza wilayani Misungwi kwenye kituo kikubwa cha kuzalisha maji ya Ihelele kinachotoa maji kwenye ziwa Victoria kuyapeleka kwenye mamlaka ya kutoa huduma za wananchi. Walter Geoffrey Christopher ni meneja wa EWURA kanda ya Magharibi, anaeleza mikakati ya mamlaka hiyo juu ya utendaji wa kazi zake inazozisimamia kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi watumiaji wa nishati na maji.
Kwanza kabisa niwapongeze kwa hii ziara ambayo tumeifanya hapa Kashuwasa, lakini kipekee kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mamlaka ya maji Kashuwasa ambao wametupokea baada ya sisi kuwaomba kwamba tuna mafunzo na waandishi wa habari ambao ni wanachama wa Shinyanga Press Club kwa ajili ya kufanya ziara na kujifunza kwa matendo. Kwanza vitu ambavyo mamlaka inafanya, na pili mjue watu wa huduma ambao tunawadhibiti sisi kama EWURA. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kashuwasa, sisi kama EWURA tulipokea maombi kutoka Shinyanga Press Club ambao walituomba sisi kama EWURA tuwape mafunzo juu ya shughuli ambazo sisi tunazifanya pamoja na kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo baada ya kupokea maombi yao tukaona ni vizuri na sisi kama EWURA, kwa sababu tulianzisha ofisi mpya ya kanda ya magharibi hivi karibuni, tukaona ni vizuri tukubali yale maombi na tufanye mafunzo kwa waandishi wa habari ambao ni wanachama wa Shinyanga Press Club. Kwa hiyo baada ya kukubaliana na maombi yao tukapanga ratiba ambayo tulifanya haya mafunzo kuanzia jana na leo tumefanya ziara. Kwa hiyo mafunzo haya ni muunganiko wa mafunzo ambayo tulianza kuyafanya jana, ambayo tulielezana kinagaubaga kazi ambayo EWURA inafanya, majukumu ambayo EWURA inafanya, na tuliona katika sekta hizi mbili ambazo tunadhibiti za nishati na maji. Na tuliona kwenye sekta ya maji mamlaka ambazo tunadhibiti ni ziko mamlaka 12 kama tulivyoelezana jana. Mojawapo ni mamlaka ya maji Kashuwasa. Na tuliona ni vizuri kutembelea mradi wa maji Kashuwasa kwa sababu una vitu vingi. Maji yenyewe yanatoka ziwani na ziwa Victoria ni ziwa kubwa. Na maji yanaenda kwenye mikoa mingi, sio mkoa wa Mwanza peke yake. Kwa hiyo tukaona wakija hapa watajifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na kazi ambayo tunazifanya sisi kama EWURA na vile vile mtoa huduma ambaye ni mamlaka ya maji Kashuwasa. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kutupokea na imani waandishi wa habari wanachama wa Shinyanga Press Club mmejifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na shughuli za usambazaji wa huduma za maji. Mmejifunza kule maji yanavyotolewa ziwani kule, gharama za umeme ambazo zinatumika kusukuma maji mpaka kwenye mitambo hii ya kusafisha maji. Kuna gharama za kununua madawa kuyasafisha yale maji yakae vizuri. Kuna gharama za kuyasafisha yale maji kwenda kwenye matenki na baadaye kwenda kwa watumiaji wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao pamoja kuanzia jana na hadi leo.
Naye meneja huduma kwa wateja wa mamlaka ya maji Kahama na Shinyanga Kashuwasa John Ngano ameelezea ushirikiano mkubwa uliopo kati ya taasisi yake na EWURA katika kuwahudumia wananchi.
Kazi kubwa ya mamlaka ya Kashuwasa ni nini? Ni kuyachukua maji pale ziwani, sawa, kuyaleta hapa, kuyatibu, kuyasafisha na kuwa safi na salama. Akishakuwa safi na salama, tunayasafirisha kwenda kwa watumiaji. Sasa mnaweza mkaniuliza, je, hawa watumiaji ni wakina nani? Si ndio? Sisi Kashuwasa haiuzi maji kwa mteja mmoja mmoja, yani John amejenga nyumba yake pale nampelekea maji, mhandisi hapa amejenga nyumba yake nampelekea maji. Hapana, sisi tunauza maji ya jumla kwa taasisi, migodi na jumuiya za watumiaji maji kwa sasa. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi hatupeleki maji kwa mteja mmoja mmoja. Labda mteja yuko pale Shinyanga mjini, mama pale na nyumba yake, eti tunapeleka bomba kumpelekea yule pale. Hapana, hiyo sio kazi ya Ya Kashiwasa. Sisi tunauzia mamlaka maji ya Shinyanga mjini. Kwa hiyo tunatoa hapa tunapeleka mpaka Shinyanga mjini kwenye tenki la mamlaka maji Shinyanga mjini, tunaingiza mle. Tukishaingiza mle, si kazi tumemaliza. Kwa hiyo ndio kazi yake kwenda kwa mteja mmoja mmoja. Kwa hiyo nikasema kwamba kazi kubwa ya Kashiwasa ni kuzalisha na kuuza maji ya jumla kwa vyombo hivyo ambavyo nilivyovitaja. Kwa sasa tuna jumla ya wateja, kwanza tuna makundi haya matatu ya wateja. Matatu ya wateja. Tuna mamlaka za maji ambazo ziko 8 kwa sasa. Ya kwanza mamlaka maji Shinyanga mjini, kuna Kahama, kuna Nzega, kuna Igunga, kuna Maganzo, kuna Kishapu, kuna mamlaka maji Mwanza kanda ya Ngudu. Zimefika 8 hizo, si ndio? Lakini kundi la pili, jumuiya za watumiaji maji au vyombo vya watoa huduma ngazi ya jamii wanaviita, sawa eh? Ambao mpaka sasa tuna vyombo takribani 98 tunavihudumia. Hivi vyombo jamani viko kule vijijini. Na kama nilivyosema, mwananchi kule anataka maji nyumbani kwake, mimi sasa nikampelekea maji kule. Kwa hiyo kuna chombo kimeundwa. Iko chombo kilichoundwa, kuna matenki yamejengwa, si ndio? Kwa hiyo nao tunawasafirishia maji mpaka kwenye hayo matenki.
Kashiwasa ni moja ya taasisi kubwa hapa nchini zinazosimamiwa na EWURA, ambayo katika mradi wake wa maji ya Ihelele kupeleka mkoani Shinyanga na maeneo mengine. Waandishi wa habari mkoani Shinyanga walipata fursa ya kutembelea mitambo ya kusukuma maji kama wanavyoelezea baadhi ya wataalamu katika kituo hicho.
Kwamba tuna vituo vitatu. Tuna hiki kituo cha maji ghafi, lakini pia tuna kituo cha kutibu maji ambacho tunakiita kitaalamu ni water treatment plant, lakini kituo chetu cha mwisho kama wazalishaji ni kule kwenye tenki la makazi. Sasa hapa mnaweza mkaona nyewe wenyewe upande wa mkono wangu wa kulia, hilo ni ziwa, na maji yetu sisi kama Kashiwasa tunayapata kutoka kwenye ziwa Victoria, kwenye ule mkondo wa ziwa, kitaalamu tunauita Sound Smith Bay. Sasa ndio choteo letu limejengwa. Choteo letu ni la wazi, kitaalamu tunaita open channel, ambayo imejengwa, imetengenezewa slope kiasi kwamba maji yanapokuwa yanatoka ziwani yanaserereka mwenyewe kwenda kwenye kisima maalum ambacho kimejengwa kwa ajili ya kupokea yale maji ya ziwa kabla hajaanza kuvutwa na pampu zetu. Mtasikia hizo kelele ni kelele za mitambo yetu. Nilitangulia kusema kwamba tuna pampu tatu, lakini kwa sasa hivi tunaendesha pampu mbili kutokana na mahitaji kwa wateja wetu.
Maana kwamba kuna kwenye maji kuna tunasema kuna kitu acidic na kitu basic. Sasa maana kwenye maji yakiwa katika acidic form, kwa hiyo ina maana pH inakuwa imeshuka. Kwa hiyo ili sasa uweze kutibu haya maji kuna kiwango cha pH hiyo inayohitajika.
Mafunzo hayo kwa waandishi wa habari mkoani Shinyanga ni moja ya mwendelezo wa mafunzo mbalimbali wanaopatiwa na taasisi zingine zikiwemo za serikali na zisizo za serikali. Shija Felician, Kahama TV.